Bila kupoteza wakati, ni furaha yangu kuwaletea mtumishi wa Mungu. Kama nilivyoambiwa, leo tumebarikiwa kuwa na Mchungaji Oscar Kindole kutoka Kurasini. Hebu tumshangilie Bwana wakati anakuja kwa ajili ya neno la Mungu. Ongeza makofi kwa Yesu wakati anakuja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia wote kwa jina la Yesu. Ninafurahi sana kuwepo hapa asubuhi ya leo. Ni neema Mungu amenipa. Kiukweli ukisoma dayari yangu haisomi kwamba niko hapa leo. Ukisoma dayari yangu inasoma niko mahala pengine, lakini ninanyenyekea mbele za Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuniruhusu, kunipa kibali nibaki hapa Arusha. Ratiba yangu ilikuwa ninarudi Dar es Salaam siku ya Ijumaa, na askofu akaniamuru kwamba huwezi kuondoka, utabaki hapa Jumapili hudumia kanisa la Mungu. Nikasumbuka sana, lakini baadaye lile andiko linalosema watiini wenye mamlaka likanitia moyo kwamba ni watii wenye mamlaka, basi inabidi nibaki. Na namshukuru Mungu si tu kwamba nimebaki, lakini Mungu amenipa ujumbe wa kuwashirikisha asubuhi ya leo.
Amen.
That's the good news. Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Oscar Kindole. Kwa neema ya Mungu mimi ni mchungaji, ninafanya kazi pale Kurasini chini ya mchungaji wangu kiongozi na askofu wetu mkuu mstaafu Bishop Batenzi. Nafanya kazi pamoja na wazee pale na wachungaji wengine kadhaa. Nimeoa, nina familia kubwa sana. Sio familia ndogo nilionayo. Mungu amenibariki na mke na nina watoto wa kutosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kimewadisturb kidogo, eh? Naona kama mnataharuki fulani, lakini mnanisikia bado.
Amen.
Kwa hiyo msiwe na mashaka, ujumbe bado utafika. Amen.
Amen.
Aliongea na mke wangu jana, aliniambia niwasalimie. Kwa hiyo naomba mpokee salamu kutoka kwa mke wangu Janet. Amesema niwasalimie, anawapenda sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Ninataka kuwashirikisha neno la Mungu kama ambavyo askofu wakati ananiambia nibaki hapa akasema, unajua tuko kwenye kipindi cha maombi, hubiri kuhusu maombi bwana mchungaji, wala usihangaike kutafuta message. Kwa hiyo ni kweli wakati naanza kuhangaika nihubiri nini kuhusiana na maombi, hata kama ningekuwa Kurasini leo ningehubiri kuhusiana na maombi. Bwana akanisukuma moyoni kuzungumza kuhusiana na imani.
Amen.
Bwana asifiwe. Imani. Kwa hiyo naomba tusome passage kubwa kidogo ya Injili kama alivyoiandika Marko sura ya 5. Tutasoma mstari wa 21 mpaka wa 24, alafu tutaruka tutaenda kusoma mstari wa 35 mpaka wa 43. Injili kama alivyoandika Marko sura ya 5, tutasoma mstari wa 21 mpaka wa 24, baadaye tutaruka tutasoma mstari wa 35 mpaka mstari wa 43. Bila shaka umepata, naona kuna wachache bado wanafunua. Marko sura ya 5, Marko sura ya 5, tukiweza kufungua tufungue wote pale kwenye Marko 5 mstari wa 21. Neno linasema hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake, Pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Mstari wa 35, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana ndugu yake Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia kuu na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alipokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Bwana abariki usomaji wa neno lake. Amen. Asubuhi hii nataka nizungumze ujumbe ambao nimeuita usiogope, amini tu. Asubuhi nataka kuzungumza ujumbe ambao nimeuita usiogope, amini tu. Kwa lugha yetu ya Kihehe wanasema don't be afraid, just believe. Don't be afraid, just believe. Imani ni moja ya nguzo ama chachu muhimu sana ili maombi yawe maombi. Najua tumeanza maombi na mimi naogopa kwamba tunaweza tukaomba kwa kupoteza muda. Ni vizuri tujue imani inatakiwa kabla ya maombi. Kimsingi maombi bila imani ni sawasawa na kupiga kelele. Unapoomba kitu ambacho hauamini ni bora usiombe. Yaani wanasema bora uamini usiombe kuliko uombe huku hauamini. Kwa sababu ukiamini sometimes hata bila kuomba utashangaa mambo yanatokea. Kwa hiyo imani ni jambo la msingi sana. Na kwa sababu sina muda mwingi na vitu vingi nataka nivizungumze katika hiki kichwa cha habari nilichokisema, utaona kuna mambo mawili. Kuna imani alafu kuna hofu. Usiogope. Ndio maneno niliyosema, usiogope, amini tu. Sasa neno amini tu inamaanisha imani haitakiwi iende pamoja na kuogopa. Imani haipaswi kwenda pamoja na hofu, kwa sababu hivi vitu viwili huwa haviendani pamoja. Mahali kwenye imani hakuna hofu, na mahali kwenye hofu, hata kama ukijionyesha una imani, lakini hamna imani. Hakuna imani, hakuna imani. Wakati nasoma Biblia, Yakobo anasema hivi, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye watu wote, naye atapewa, ila aombe kwa imani. Yakobo anasema aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo kupeperushwa huku na huku. Mstari wa 7 unasema, maana mtu kama yule asidhani kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Yaani mtu anayeomba ana mashaka mashaka, asitarajie anachokiomba kama kitatokea. Hiyo nimesoma ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Kwa hiyo tunapoendelea na somo hili, nataka kusema Kwamba mashaka hayatakiwi, na mashaka ni moja ya tabia za hofu. Kama tutajadili juu ya fear kwa undani, utakutana na mashaka yanazaliwa ndani yake. Kabla hatujazungumza juu ya imani na kuliangalia hili fungu tulilolisoma kidogo tu, niongee juu ya hofu. Hofu ni nini? Hofu ni nini? Hofu ni hisia zisizo nzuri zinazosababishwa na tishio la kwamba unaingia katika tatizo au unaingia katika maumivu au unakwenda kuumizwa. Hofu ni hisia mbaya. Kiingereza wanasema unpleasant emotion ambazo zinasababishwa na hali ya hatari. Ukiona hali ya hatari, hofu inaanza kuja. Hofu hauiiti, ipo tu. Ukianza kuona hapa naharibikiwa, inakuja. Ukiona hapa tunaharibikiwa, hofu inaingia. Na wakati naangalia kwenye psychology, wao wanasema tabia mojawapo ya hofu, kwa sababu hofu zinakuwa ziko nyingi sana, zinaitwa phobias. I know mnajua phobia, si ndio? Phobia wanasema ni aina mojawapo ya hofu, na yenyewe ni ile hofu inayoendelea. Unajua tabia ya hofu inakuja wakati wa hatari, then inakuachia wakati uko vizuri, unaona mtu mjanja kabisa, lakini kija lile jambo linalomtishia unamshangaa akawa mlaini, kalegea kabisa. Lakini phobia yenyewe ni ile hofu inayoendelea, ipo tu, haiondoki. Alafu mara nyingi tunasema is a unrealistic fear, kwa sababu ukweli phobia sio hofu ya kweli, ni hofu tu ambayo haina uhalisia. Sijui inatoka wapi, I don't know. Ingawa Pentecost wanakuambia ni pepo, lakini ni hali tu isiyoeleweka vizuri ambayo mtu ama mnyama inaweza kuwa kwa mtu kwa kuogopa wanyama ama vitu mbalimbali. Sasa hofu zote kwa ujumla, maana nimechukua, kwa nini nimeongelea hofu? Biblia inasema usiogope, amini tu. Kwa hiyo ni vizuri, kuna hofu mbalimbali. Hata hizi phobia wakati nazisoma ziko nyingi kama 900 hivi phobia mbalimbali. Nikajaribu tu kwa haraka haraka kuangalia katika zile phobia zipo ambazo zinaweza zikawalegeza kiimani hata waaminio. Kwa mfano, kuna hofu phobia inaitwa, kuna phobia moja inaitwa bibliophobia. Bibliophobia ni hofu ya vitabu. Hofu ya vitabu inachangia watu kushindwa kusoma. Akichukua Biblia, alisema Bishop hapa kama sinadhani ya Alhamisi, Ijumaa kama sio Alhamisi, alisema wewe unahangaika, una usingizi, chukua Biblia. Yaani kwa maana kwa mtu mwenye bibliophobia, yani akishashika kitabu, hata kama sio Biblia, ni kitabu likubwa tu, anaanza kusikia usingizi hapo hapo. Maana yeye yani na vitabu hana kabisa mwelekeo. Anaogopa na hiyo phobia ya vitabu. Tangu ndio unasoma Biblia yote tunamaliza. Wakati nimeanzisha mchakato wa kusoma Biblia, mtakaji mchungaji, kweli tunasoma Biblia yote kabisa. Yote kabisa kabisa. Nikamwambia yeye kutoka mwanzo mpaka inawezekana kabisa. Nikajua kabisa huyu ana bibliophobia. Ila yeye mwenyewe hajijui kwamba ana hofu ya vitabu. Sasa hiyo inaweza kumwathiri kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia kutoka wapi? Kutoka neno la Mungu. Kwa hiyo inaweza kukuathiri kujikuta wewe kwenye Biblia haupo na hauna neno. Sasa imani yako itakuwaje kama huna neno la Mungu? Kwa hiyo itakuathiri kwa namna yoyote. Kuna phobia nyingine inaitwa testophobia. Hii mnaijua wanafunzi. Huwa inakuja wakati wa mitihani. Wakati wa mtihani mtu anaumwa. Yaani mtihani ukija tu lazima aumwe. Jamani nina malaria na lakini kesho ndio kana mtihani na wala hakuna cha malaria wala nini. Testophobia inaitwa hiyo. Lakini mbaya zaidi ambayo inatusumbua sana Wakristo waenda mbinguni kabisa, tena wanasema tunaenda mbinguni, haleluya. Inaitwa phobia inaitwa thanatophobia. Thanatophobia ni hofu ya kifo, hofu ya kufa. Ushawahi kuona mtu kaumwa kidogo tunakufa, ujue huyo ana thanatophobia, kwa sababu kuumwa ni kitu cha kawaida. Wewe kwa nini ukiumwa ushaanza kusema nakufa? Unakufa nini? Ni hofu tu. Sasa wanasema wataalamu, hii ndio hofu mbaya zaidi kuliko hofu zingine, kwa sababu hii ndio inaua watu kabla ya kufa. COVID ilipokuja, nadhani bado ipo na elements zake. Unafikiri kwa nini watu walikuwa hata kanisani wamekata mguu? Hata sababu wewe usicheze utakufa. Yaani anaogopa kufa. Wakati huyu huyu anatuambia tunaenda mbinguni tukifa. Si ndio huyo huyo anatuambia. Sasa unaogopa kwenda mbinguni mpendwa? Wewe usimchezee Bwana.
Simjaribu, hapana. Hofu ya kifo na zingine na zingine na zingine nyingi. Kama ambavyo nimesema, hizi phobia na fear zote kwa kawaida hazina afya unapoongelea kumwamini Mungu. Ujumbe wa leo, usiogope, amini tu.
Amen.
Amina. Kwa nini tusiogope? Kwa nini tusiogope? Hapa tuna ukomo wa muda. Nitakutajia tu sababu nne alafu turudi kwenye passage. Kwa nini tusiogope? Moja, hatupaswi kuogopa kwa sababu Mungu ndiyo neno lake hilo kila siku. Yaani kila siku Mungu anasema usiogope. Wataalamu wamesema, wamezihesabu don't be afraid kwenye Biblia ziko mara 365. Najua mnafahamu. Maana yake nini? Maana yake kila siku katika neno la Mungu kuna usiogope moja. Hata leo asubuhi Mungu amesema usiogope. Kwa hiyo Mungu amesema mara nyingi. Wakati nasoma kwenye Biblia nikakuta Mungu amerudia wakati fulani, anamwambia mtumishi wake Abrahamu wakati ana hofu hofu, anamwambia Abrahamu, usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kuu. Kwa nini? Kwa sababu Abrahamu alikuwa anaona ahadi za Mungu ni kama sasa, mbona umri unaenda, mbona kama mambo hayatokei? Hiyo hofu huwa inatupata. Mungu anamwambia Abrahamu, usiogope, mimi Mungu wako ndio ngao yako na thawabu yako kubwa. Hofu inaweza ikaja kwa sababu mambo yanachelewa. Mungu amekuahidi kabisa kwa unabii wa moto, naona umeshuka kabisa, Bwana amesema na wewe, alafu unashangaa muda unaenda alitokei. Hofu inaanza kuingia. Kumbuka hiyo hofu inaweza ikala ile imani. Tatizo la hofu inakula imani. Baadaye ukiacha kuamini Mungu atafanya. There is no way mahali Mungu atafanya pasipo imani. Imani ndio connection yetu sisi kupokea yale Mungu anayotupa. Kwa hiyo hofu inatuharibia, hofu inatutoa katika baraka za Mungu. Yesu anasema usiogope, amini tu.
Amen.
Bwana asifiwe. Yoshua wakati anapewa mamlaka na uongozi, anaambiwa na Bwana, je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Ningekuwa nahubiri kwa nini, sababu gani tusiogope, ningesema sababu mojawapo, Bwana yuko pamoja nasi. Amina. Kadhalika Isaya aliambiwa hivyo hivyo, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, na nitakusaidia, na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Isaya 44:1-10 inasema maneno hayo. Sasa kama kuna ahadi hizi nyingi za Bwana alizoahidi, why kuogopa? Hatuhitaji kuogopa. Namba mbili, hatuhitaji kuogopa kwa sababu hofu ni kutokuamini. Fear is disbelief. Na kutokuamini ni dhambi. Kutokumwamini Mungu ni dhambi. Ndio maana kuna watu wataenda jehanamu hawamwamini Mungu. Kwa hiyo hatutakiwi kuogopa, kwa sababu kuogopa ni kutokuamini, na kutokuamini ni dhambi. Kutokuamini ni dhambi. Tatu, kwa nini hatupaswi kuogopa? Hofu ni moja ya silaha kubwa ambazo shetani anazitumia katika kuwapiga waaminio. Hofu inatumika. Shetani huwa anatumia sana sana hofu. Sijui kama kuna mahali anaataki bila. Ndio maana waraka wa Petro unasema, waraka wa Petro unasema ibilisi kama simba au ngurumaye. Anachokizungumza ni ile style ya simba kuataki, lazima atishie au ngurume. Akiunguruma ninyi mnaanza sasa tumbo joto. Ndio anasema sasa hapa naweza kuwararua vizuri. Hawezi kuwararua hivyo hivyo, maana mtakuwa bado strong. Kadhalika na shetani. Nimekaa kwa mganga miaka kama mitatu kabla ya wokovu wangu. Mganga hawezi kuanza kufanya madumbuiza yake yale bila kumtia hofu yule anayekuja kuambiwa mambo ya kiganga. Kwa hiyo hata kama alikuwa amevaa vizuri tu, maana pia huwa naye anavaa vizuri tu, nguo, shati na koti, akija wateja inabidi azunguke, aende kule nyuma, avue hizo nguo nzuri, aanze kuvaa yale mangozi ngozi na manini. Akifika wewe, cha kwanza kinachoingia moyoni ni kuogopa. Huyu ni mnyama au ni mtu? Sasa ile hofu ndio inakuconnect na maroho ya kishetani. Kwa hiyo hofu usiendekeze sana mtu wa Mungu, inakutoa kwenye channel ya Mungu, inakupeleka kwa shetani.
Amen.
Inakutoa.
Ndio maana hata kabla wale wanaologwa, ukisikia mtu amelogwa, kabla ya kulogwa utasikia kwanza juu ya bati pi, si ndio? Wale waliowahi kupitia experience. Alafu sikia kama kuna kitu kinatembea tu tu tu, wewe karoka kanaanza kudunda hivi. Sasa ndio unafungua milango ya kulogwa. I tell you the truth. Lakini akija mchawi pi, alafu unasema pumbavu, nani huyo? Unafikiri kuna uchawi utaendelea hapo? I tell you the truth, hamna uchawi utaendelea hapo. Hofu ndio mlango anatumia shetani kuingia. Yaani ukiogopa tu umepigwa. Kwa hiyo katika vitu ambavyo lazima ujitahidi kupambana, usientertain fear. Hofu ni silaha ya adui. Hata watu waliologwa wanaambiwa, wewe utaona kama jua litakwisha, wewe utaona kama mwezi utaisha. Yale maneno yanatengeneza fear. Alafu kitaalamu hata kisaikolojia, fear inafanya ile immune zako ziwe dhaifu. Fear tabia yake inakufanya unakuwa dhaifu, unaogopa. La nne na la mwisho, kwa nini tusiogope? Unachokiogopa kitakupata. That's very dangerous. Yaani kitu unachokiogopa ndio kitakutokea. Sasa mimi jamani naogopa. Unaogopa nini? Naogopa tu. Basi unachoogopa kitakupata. Anasema Ayubu katika kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 25 na 26. Wakati nasoma hiki Kiswahili chetu cha Kimvita niliona kama ni kigumu kidogo. Kiswahili cha Kimvita kinasema hivi, Ayubu sura ya 3 mstari wa 25 na 26. Asante sana brother, Mungu akubariki. Ayubu sura ya 3 mstari wa 25 na 26, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Sijui kama umepata. 25, 26. Neno linasema hivi. Maana jambo hilo ni chalo kunipata, nalo nilitialia mimi sioni raha wala situlii wala kupumzika. Hapa hii Kiswahili cha Kimvita sio kizuri sana. Ukisoma kwenye Habari Njema imetafsiri Kiswahili kinachoeleweka. Wale wenye Biblia ya Habari Njema inasema hivi, kile ninachokiogopa kimenipata. Kile ninachokiogopa kilinipata. Alafu inasema ninachokihofia ndicho kilichonikumba. Mstari wa 26 anasema sina amani wala sina utulivu, sipumziki, taabu imenijilia. Why? Hofu. Kile unachokiogopa kitafanya nini? Kitakupata. Sio vizuri sana, lakini nakumbuka wakati COVID imepamba moto, wakati ule hit kali, nimefanya uzoefu waliopelekwa kule kutengwa kule kwa sababu ya COVID wa kanisani kwetu ni watu wanne, na hao wote wanne tangu COVID ilipoanza ndio watu ambao wanajifanya wanahofu sana, hawataki kusalimia, sijui social distance, ndio waliopata COVID na wakaenda kulazwa. Sisi ambao hatuna hili wala lile, Waswahili wa kawaida tulioendelea, tuliendelea na maisha tu kama kawaida. I tell you the truth. Lakini wale wanne, watu wanne ambao hata kanisani wanasema mchungaji, lazima maji yawepo, lazima nini kiwepo, nasema sawa, tutafanya baba, tutafanya, hamna neno, tutajitahidi. Hofu, unachokiogopa kitakupata. Nilikuwa nasoma news fulani ya Sweden inasema kuna mzee alikaa miezi 3 hashuki gorofani, amejifungia 3 months, bomba likaharibika ndani, ikabidi fundi aende kumtengenezea. Yule fundi akampelekea COVID akafa, lakini fundi bado yuko hai mpaka sasa hivi. Si kwamba fundi alikuwa alipata, lakini unajua unachokiogopa kitakupata. Kwa hiyo tukatae hofu, kwa sababu kitu unachokiogopa sana, naogopa nitafeli, naogopa nitafeli, utafeli kweli. Biashara yangu mimi sijui kama itafanikiwa. Unaogopa utafanikiwa, hautafanikiwa kweli. Ondoa neno hofu, weka neno imani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Popote kwenye hofu, delete hofu, weka faith, weka imani. Ndicho Yesu anasema usiogope, amini tu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tukimbie haraka turudi kwenye Marko sura ya 5. Marko sura ya 5, Marko sura ya 5 ni moja ya Ambazo Yesu alizifanya za kumfufua mtoto wa Yairo. Mtoto wa Yairo ambaye wakati Yairo anamwendea Yesu alikuwa ndo yuko kwenye koma. Sasa yule mchakato mpaka mtoto akafa. Lakini tunamshukuru Mungu, tumesoma kwenye Bible Yesu alimfufua. Yesu alimfufua. Kuna vitu vingi sana kama ningekuwa nataka kuzungumza juu ya imani kwa kutulia bila kukimbia ningevieleza. Lakini katika hii sura nimechagua kuzungumza mambo manne tu yanayohusu imani. Maana nimezungumza mambo manne yahusuyo hofu. Nizungumze kwa haraka haraka mambo manne ya muhimu ambayo tunayaona kuhusiana na imani katika hili fungu tulilolisoma. Kwa haraka haraka, jambo la kwanza, kwa mujibu wa andiko tulilosoma ili fungu lote, imani ndiyo njia pekee ambayo muamini anaungamanishwa na Mungu.
Amen.
Imani ndiyo kitu cha pekee kinachoweza kukuconnect. Tunaishi katika ulimwengu wa connection, Wi-Fi, Bluetooth na vinginevyo. Katika ulimwengu wa roho tuna connect na mbingu kwa njia ya imani, si kwa kuona. Si kwa kuona. Unaitoa wapi? Tuliposoma mistari ya kwanza hasa wa 22 na 23, Marko sura ya 5 tunaongelea, Biblia inazungumza juu ya mmoja wa wakuu wa sinagogi, tena alikuwa Farisayo, Yairo. Alibidi amwendee Yesu. Nataka nikuonyeshe kitu, asingeweza kwenda bila kumwamini. Kilichomfanya Yairo mtu mkubwa katika ile jamii kwenda kwa Yesu, nataka nikwambie kwamba alikuwa amefika katika pointi ambayo hakuna wa kumsaidia. Though haijaandikwa hapa kwenye Biblia, lakini kwa sababu Yairo alikuwa mtu mkubwa, watu wakubwa tabia zao hazibadilikaji, ni zile zile. Kwanza wanaamini sana katika fedha zao, wanaamini sana katika bima walizo nazo, wanaamini sana katika uchumi wao. Yairo alikuwa hivyo hivyo. Mtoto alipoumwa alijaribu njia za kawaida, mpeleke kwa daktari fulani, professional fulani, daktari fulani alibobea, vyote havikuweza kumsaidia. Kama alijaribu na kwa waganga, I don't know, lakini havikuweza kumsaidia. Lakini mwishoni Yairo alikuwa amesikia habari za Yesu anayeponya, anayefufua, anayetakasa wakoma. Akasema, huyu kwa nini simuendee huyu? The only hope ni Yesu. Biblia inasema akaenda kwa Yesu, akamwangukia miguuni mwake. What does that mean? Akamwabudu, akasema wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Nimekuja kwako kwa sababu ndio unaweza kumponya. Akamwambia, nakusihi mwanangu yu katika hali ya kufa, na kuomba twende ukamwekee mkono ili mwanangu apate kufanya nini? Kupona. Na sio kupona tu, sijui kama umeona pale, ili awe mzima. Maana unaweza ukapona na ukafa still. Kwani hujawahi kuona mtu anatolewa hospitali discharge yuko sawa, anafika nyumbani he dies. Kwa hiyo yeye anasema sitaki tu apone, lakini awe mzima. Haleluya.
Amen.
Hakuna namna Yairo angeenda kwa Yesu isipokuwa imani. Na Yesu alipomwangalia Yairo, bila shaka aliona imani yake. Alikubaliana naye kwa sababu aliona imani yake. Nyinyi mmesoma Biblia, mnajua mahali pengi Yesu anasema imani yako imekuponya. Si Yesu anasema hivyo? Yaani imani yako brother ina nguvu sana katika kuleta muujiza ule ambao unautafuta kwa muda mrefu sana. Ni imani yako. Imani ni kitu cha muhimu, ndio kinakuconnect. Waibrania inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza, si ndio? Alafu inaongeza inasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini. Unaona ile neno lazima, amwendeaye Mungu lazima aamini. Aamini nini? Kwamba yeye yuko, mimi nipo ambaye nipo. Lazima uamini yupo yeye ambaye alikuwepo, yupo na atakuwepo milele yote. Imani yako Words. Yaani tunavyoomba haya maombi, usifikiri tunayemuomba hayupo. Kafikiri tunapiga piga tu kelele na ni lazima tuamini tunayemuomba anasikia. Na anajibu na kutenda vile vile. Kwa hiyo Yairo, hilo ndilo lilimfanya aende mbele za Mungu. Tunahitaji imani ili tuombe maombi yetu yawe na maana, ili tuwe na muunganiko, tusikie tuna ushirika na Mungu kwa kuamini yeye yupo. Achana na yale maombi, hivi Mungu kweli bado wewe upo? Acha hayo maombi aina hiyo, hayo maombi ya ajabu ajabu. Mungu kweli wewe unasikiaga? Unapoenda mbele za Mungu amini yupo. Ni bora hata useme, hata kama sijisikii kwamba upo, naamini wewe upo. Niliwahi kuomba maombi ya hivyo wakati fulani, wakati wa dry sana, naomba hata sijisikii bubujiko. Akasema hivi kweli hata kama mimi sisikii bubujiko, but I believe God you are there. Na unanisikia sasa hivi. Amina. Jambo la pili tunaloweza kujifunza kutoka katika stori hii, wakati wote imani ya kweli inajaribiwa. There are always tests of our faith. Yaani imani lazima ipelekwe maabara, ichekiwe, alafu inatokeza, inaleta majibu kule, sema yes, hapa kuna imani. Ukiona imani yako haijajaribiwa, ujue bado hujaamini sawa sawa. Imani kwa tabia yake inajaribiwa. Tena mara nyingi inajaribiwa kwa wakati. Inajaribiwa kwa wakati. Kwa hiyo Yairo alipofika pale, ukisoma Biblia inasema ule mstari wa 24, Yesu akaanza kuondoka na Yairo na wanafunzi wake na kusanyiko kubwa likimsonga songa. Wanaenda wapi? Nyumbani kwa nani? Kwa hiyo kama tungekuwa tunaongelea uhalisia, tunasema maombi sasa yanafanya nini? Yameanza kuwa processed. Yaani yanaanza mchakato wa kushughulikiwa maombi umeanza. Maana bwana mkubwa amekubali. Come on, come on, come on. Wakiwa wanatembea njiani, ile mistari tuliyoiruka katikati pale wa 24 mpaka 34, 25 mpaka 34, Biblia inazungumza habari ya mama aliyevamia msafara. Alikuwa na imani kubwa. Sitaongea habari zake, hatuna huo muda. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba unajua ilipotokea Yesu alisimama. Mnasoma ile story inasema Yesu akafanya nini? Akasimama, alafu akawa anaangalia angalia. Sasa mitume wanasema, mzee namna gani, vipi hapa? Sema hamna, kuna mtu hapa amenigusa. Ndio namtafuta hapa. Sasa mimi sitaki kuongelea yule mwanamke, sitaki kumwongelea mitume, mimi sitaki kuongelea wale waliokuwepo pale. Mimi namwangalia Yairo. Unajua watu wanamwangalia Yairo. Yairo mtoto kule yuko kwenye koma. Sasa mzee huyu namna gani tena hapa? Maana Yesu kasimama alafu ka relax. Of course Marko hajazungumza Yairo alisemaje, lakini mimi nikipiga darubini yangu naona Yairo anasema, mzee si twende kugusagusa kwa kitu gani mzee, twende nyumbani. Mtoto anakufa. Yesu huwezi kumuingiza katika haraka zako wewe. Una haraka wewe, lakini Yesu hana hari. Anajua atafanya tu atakapofika mahali pale litatokea. Unajua mara nyingi tatizo sio kuamini, tatizo ni kuendelea kuamini hata kama hilo jambo bado halijatokea. Kwa hiyo imani lazima ijaribiwe. Na jaribu mojawapo, umeombewa na mchungaji kabisa na upako umeshuka, unaenda nyumbani unashangaa hamna kitu. Hii ni kitu gani? Hofu ikiingia, imani ikamezwa, hapo umepoteza muda. Sharti process ikiendelea, imani lazima itunzwe kwamba ni kweli atafanya tu. Hata kama kweli hujafanya leo, unajua utafanya tu Bwana. Ni kweli hata kama inaonekana ina delay, Bwana utafanya tu. Unaendelea kuamini. Bwana asifiwe. Mpendwa, ukijaribiwa Yesu, ikitokea majaribu, usifikiri majaribu yatamuondoa Yesu. Majaribu yanakujaribu wewe, hayamjaribu Yesu. Amina.
Amen.
Sasa katika jaribu hiyo, kama hiyo haitoshi ya muda, wakati mchakato umeisha, Yesu anamwambia yule mwanamke, basi imani yako na wewe imekuponya, nenda zako kwa imani. Mstari wa 35 unasema, akiwa anasema maneno hayo, Nini kumsumbua mwalimu? Kwa sababu mtoto amekwisha. A very bad news, unajua eh? Unaweza ukawa unaamini kwamba kuna kitu kinatokea, alafu ile hope unasikia ghafla imekufa. Hapo ndipo neno linapoingia.
Yes.
Hapo Yesu alilazimika kumwambia Yairo. Alipoyasikia maneno yale, Yesu akamgeukia Yairo akamwambia, usiogope, amini tu. Hapa ndipo namuona Yesu anaongea kwa mara ya kwanza na Yairo. Tangu kule mwanzo sijamsikia Yesu anaongea. Alisema mpaka kubaliana naye, let's go. Lakini hapa kwa sababu amepewa maneno yanayoweza kujaribu imani yake, anaambiwa usiweke macho katika hayo, usisikilize hiyo message mbaya. Message yangu mimi nayokupa in advance, endelea kuamini, endelea kuamini, endelea kuamini. Ni muhimu sana kuendelea kuamini. Niende kabla sijaenda kwenye point namba 3, niwape ushuhuda kidogo. Sisi watumishi, majaribu yetu makubwa sio kuombea, ni kutokea. Kwa sababu unapokuwa mtumishi unaomba, ukumbuke wewe sio mganga kwamba ndio unafanya. Wewe unamuomba Mungu. Alafu Mungu tunayemuomba naye alivyofanya anaweza akafanya au asifanye. Hapo ndipo majaribu, ni majaribu ya watumishi wa Mungu. Majaribu yako hapo. Dada mmoja akakaa kwenye ndoa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, akasema no way, mimi natakiwa nibebe hili tumbo, nibebe watoto. Haiwezekani. Akaja kwa mchungaji, nasikia kuaibika sana. I feel very shame mchungaji. Kwa nini tusiombe? Kwa nini msiniombee jamani? Hivi mbona nadhalilika mimi? Nikasema don't worry my sister. Mungu anao uwezo. Halafu nikisoma Biblia naona kweli Mungu anaweza. Hivi Mungu, kuna watasa wangapi Mungu aliwapa watoto? What is wrong with you? Inawezekana. Nikasema hii kitu hii ni kuipa nguvu kwa sababu huu ni mziki mnene. Tunaihusisha kamati ya maombi yote nzima nzima kuingia katika maombi juu ya jambo hili. Kaambia uje kwenye maombi yetu, akaja kwenye maombi. Tukaomba, tukamwisho nikamtambulisha, jamani, huyu dada ameolewa na mume wake, imani yake mnajua bado ni nyepesi nyepesi. Yaani anasema kama akiendelea hivi inawezekana mume wake kabisa mambo yakawa sio mambo tena. Tumuombee Bwana mtokee. Watu wakaanza kunena kwa lugha baba. Shaka. Wakaanza kunena kwa sema, sijasema sasa, nasema tumuombee. Sijasema hapa, sasa tumweke kwenye maombi. You know what happened? Tulipoanza yale maombi, kikundi cha watu kama 30 na kidogo. Ulipoisha miezi mitatu tulibaki kama 10 na hivi. Nikasema hiyo Bwana, tumwachie Bwana. Tukaenda na maombi. I tell you, sio kitu cha mchezo. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hamna kitu. Mpaka akili zetu zinaanza kusema hivi, mliendaenda kwa madaktari na nyinyi? Madaktari wanasemaje? Hofu hiyo ishaanza kuingia. Lakini moyoni nasikia kabisa kwamba Bwana anao uwezo wa kufanya. Bwana nao. Tukaendelea, tukaendelea, tukakatika makundi, tukabaki watatu. Cha kumwombea yule dada watatu, wakawa 7, wakawa 8. Mpaka nikafika, nikifika nyumbani yule mwanamume anakasirika, mume wake. Yaani unaona kabisa sura yake inakwambia kwamba no, hii unatuadai. Kweli wakati amefika mwaka wa 10 yule baba alisema, mchungaji, hii imezidi. Maombi haya tunaona watu wanaombewa mwaka unaofuata. Sasa hii maombi yako mchungaji ni aina gani? Yaani hata mume wake naye akafanya nini? Akatuacha. Tukabaki watatu kabisa kabisa, mimi, mke wangu na yule tunayemwombea. Na ikabidi kambi ya maombi tuihamishe kutoka kwake, sasa awe anakuja nyumbani. Maana kule hali tete unaweza ukapigwa ngumi na mzee. Tuliendelea kuomba. Tuliendelea kuomba. Hii nataka kukuambia point namba 3. Kwamba imani ya kweli, point namba 3, huwa inatutenga na wale wasio na imani. Kwa sababu itafika mahali lazima tunajitia moyo, Mungu atafanya. Kwani Sara alikuwa na miaka mingapi? Wewe bado binti, atafanya. I'm here to testify. Miaka 13 baadaye yule binti alipata ujauzito. Alipata ujauzito. Tena Namshukuru Mungu kwa sababu aliyepata huo ufunuo ni mke wangu. Siku amekuja kwenye maombi, tunaomba, tumemwacha pale, akawa ananiambia mke wangu, ananiambia, mbona huyu dalili zinaonekana ni tayari huyu mchungaji? Ina maana wewe hujaona kabisa. Mimi namuona, akasema mimi nitaona wapi? Na nyinyi wana wapi hizo dalili? Akasema huyu tayari. Kwa hiyo kabla hajaondoka mshukuru Mungu kabisa. Kwa hiyo wakati anaondoka nikamwambia binti, yaani na tabasamu kubwa siku kuliko machozi ya miaka yote tumeomba. Nikamwambia my friend, my sister, I'm so glad kuambia kwamba tumboni mwako kuna mtu ameingia. Na huyu si mwingine, huyu ni mshindi, huyu ni Victor yuko ndani yako. Akasema mchungaji, acha utani wako bwana na wewe. Wewe mchungaji bwana na matani. Nikamwambia tayari. Lakini aliporudi nyumbani wala hakumwambia mume wake wala kwenda hospitali, alikuwa naye ameshaathirika. Baada ya miezi mitatu baadaye akajua. Lakini mke wangu alijua pale pale kule ule mwezi wa kwanza. Alishaona dalili. Na ukisoma katika fungu tulilolisoma, wala sikupeleki nje, baada ya ule ujumbe ulipokuja kwamba usimsumbue mwalimu, unajua Yesu alifanya nini? Anasema sasa tunakwenda. Si alimwambia usiogope, amini tu, si ndio? Angalia Biblia pale inasema wala hakumruhusu mtu mwingine yeyote kuambatana nao isipokuwa Petro, Yakobo na Yohana, wale watu wa imani. Anasema hapa safari sasa ni ya watu wa imani peke yake, tunakwenda lazima kitaeleweka. Kuna mahali tunaendaenda na watu ambao wanatuvunja moyo. Imani ya kweli huwa inatutenga na watu wasio na imani, inatutenga wakaachwa. Naipenda sana Waebrania, nasema sisi hatumo miongoni mwao wasitao, sisi tumo miongoni mwa wanaoamini na kuokolewa. Sisi sio watu wa kusitasita, tunamwamini Mungu. Kwa hiyo imani ya kweli itakuconnect sio na Mungu tu, na watu wanaoamini. Watu wanaoamini sawa sawa, watakutia moyo, wanakuambia sister, usiwe na wasiwasi, mbona haya mambo madogo. Niliwahi kutembea na jamaa mmoja wa imani, nampenda mpaka leo, ni askofu sasa hivi. Wakati niliokoka alikuwa ni mtu wa imani. Tumeenda siku moja, kamzee kamoja kamekaa kanaumwa. Sema huyu mzee anaumwa. Sema yeye kweli ana miaka sasa hivi yuko tu hapo amelala. Sema sasa miaka ndio kitu gani? Lazaro alikuwa amekufa. Jamaa alikuwa na imani. Lazaro alikuwa amekufa. Wewe mzee kwani umekufa? Si uko macho? Sema nakusikia. Sema utaamka wewe. Tukaomba, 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 tukaomba. Tulipomaliza namwambia vipi mzee? Akasema kwa kweli labda kesho utaamka. Akasema sawa, hiyo hiyo ya kesho yako utaamka kesho. Sisi tunaenda kwa yeye. Kesho yake aliamka yule mzee kweli kitandani pale. Akaanza kutembea. Unajua we connect na watu wenye imani. Unaweza ukawa na watu kuanzia asubuhi wanakwambiaga tu wewe utaweza wapi? Wenzako wote kanisani wanashindwaga wewe. Utaweza wewe? Wewe sema mshukuru Bwana tu hivyo hivyo. Uliani majibu yana discourage tu. Kaa na watu wanaoamini. Nenda nao wale wanaoamini. Watakao kuencourage kwamba my sister, my brother, inawezekana. Tumwamini Mungu. Anaweza, hajashindwa bado. Kuna watu unafikiri, mimi nilikuwa najiuliza kwa nini Yesu aliwapiga marufuku? Unajua naye Roho Mtakatifu anatufundisha sana. Maana inawezekana si ujumbe ulikuwa umeshatangazwa. Walikuwa wameshasikia ameshakufa. Sasa leo twende tukaone. Sasa Yesu hataki majibu ya hivyo njiani. Hataki, anasema hapa hafati mtu, wote mnaishia hapa. Hii level ya imani sio ya kwenda na kila mtu. Hapo tunaenda wenyewe. Nampenda Abraham. Abraham alipoagizwa na Mungu, nenda kamtoe mwanawe Isaka. Soma Bible. Anaondoka na mfanyakazi. Lakini anafika mahali mfanyakazi anaambia wewe utabaki hapa. Hii level tunayoiendea hii ni level nyingine. Baki hapa. Kuna mahali lazima kuna watu wabaki. Uende na watu wenye misuli ya imani ili tumuone Bwana sawa sawa. Haleluya. Ni muhimu sana kwa sababu hofu inaondoa. Halafu hofu kama ilivyo imani inaletwa kwa maneno na hofu inaingia kwa maneno. Kwa hatuhitaji watu wenye maneno tena ambayo yako negative kila mara. Itawezekana kweli hapo itatokeaje? No, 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 no. Hao watu sometimes kwenye maombi hebu tuwaweke pembeni, tuambie jamani tusubirini hata sisi tukaombe maombi. Yaani Imani ambayo itasababisha kitu kufanyika. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Tukimbie la mwisho. La ngapi hilo naongea? Hilo la tatu, la nne. Tunaenda la mwisho la nne. Thank God tunamaliza. Jambo la mwisho la nne katika hili fungu, imani thabiti lazima isemwe. The strong faith must be confessed. Yaani kuamini peke yake moyoni haitoshi. Lazima useme na kinywa chako, I strongly believe. Kwa nini nazungumza hayo? Usemi unasaidia kuangusha maneno ya adui ya watu wasioamini juu yako. Wewe unakiri kufuta ule ukiri wao kwamba utafaulu wewe, na wewe unanyamaza kimya tu, mimi namjua Mungu wangu. Waambie ndio utafaulu kama Bwana aishivyo. Walipoingia kwenye ile nyumba, unajua kwenye mambo ya ukiri, nafikiri na hapa waliosoma soma mpo. Hao wasomi wanataka mkae nao kwa akili sana. Maana wasomi ni watu wa reasoning, ni watu wa details, ni watu wa facts. Hapa mchungaji usituambie tu, tuletee kitu kinaitwa fact. Nakumbuka mimi kanisa ambalo nilianza kuchunga la kwanza, nikaa nalo miaka miwili tu. Ule mwaka wa tatu hata hatujauingia, kanisa likanyang'anywa. Wale wanaojua story ya Amana Vijana Center, tukanyang'anywa kila kitu. Niko pale mimi mchungaji, tumenyang'anywa kila kitu, jengo likafungwa, alafu na habari zikaanza kutawanyika, kanisa limeisha. Mimi nikawa nakataa, nasema kanisa haliwezi kuisha. Watu wa Mungu, kanisa sio jengo, kanisa ni sisi. Inawezekana, we move forward. Ni kweli tulibaki wachache, tukaenda kwenye kashule fulani tukajibanza. Hapo ni kujenga imani tu, hamna kitu kingine. Yasiyowezekana na wanadamu yanawezekana na Mungu. Ni kweli kwenye fact kadhaa, lakini tumefukuzwa. Achana na hiyo, inawezekana kwa Mungu. Unatamka kinyume chake. Tukakaa kama miezi 6 katika kale kashule, tukitangaza sema hapa we are going to die. Lazima tukimbilie mjini kwenye uhai. Na mimi sana mjini kuna uhai. Tukasema hapa hakuna no way katika maombi, nasikia Bwana anatuongoza. Twende mjini. Nilipokaa na mhasibu wangu, nisamee wahasibu watu wa mahesabu na wanasema numbers never lies, pastor, and numbers danganyi. Hapa tuna milioni 2, kwa hiyo tunapoenda mjini tutakuwa tunalipa milioni 1 kwa mwezi, milioni 1 mwezi wa pili. Alafu nikamwambia rafiki, sisi hatuendi kama sisi, sisi Mungu anatupeleka, na namshukuru kwa sababu ameshatupa mtaji. Hii ni mbegu hii tunaipanda. Tukaongea tukasumbuana sumbuana, lakini mchungaji si ndio mwenyekiti, lazima hoja yake itapita tu. Tunaenda mjini, tuamini milioni 1 tukawalipa watu wa jengo kwa mwezi mzima. Milioni 1 nikailipa Wapo Radio kwa ofa ya kuhubiri miezi 3 redioni, kila wiki session moja. Unajua nini kilitokea? Kwenye imani ndipo tunakuwa connected na Mungu, sio kwenye kuogopa. Imani yetu ikajengwa. Tulipoenda redioni na wale waliokimbia wakasema, oh, kanisa letu kumbe bado lipo. Tukasema njooni mnakaribishwa. Tukaendelea. Mwaka wa kwanza tukawa tumerudi katika idadi yetu ya watu 80 mpaka 100. Tukaendelea. Unajua story ya City Church wale wasioifahamu. Leo tunamiliki jengo tulilonunua zaidi ya milioni 100 pale Ilala. Tumelinunua kutoka wapi? Kutoka kukataa hofu, kukataa uoga. Kiri imani yako. Lazima useme haiwezekani. Anasema haiwezekani, sema inawezekana.
Yes.
Yesu alipoingia anaambia, kwa nini mnapiga kelele nyinyi? Mtoto amelala. Akamcheka. Kwa nini Yesu alisema mtoto hajafa amelala? Kwani Yesu alikuwa hajui kama anaenda kumfufua? Imani lazima uikiri. Na ninapomaliza nasikitika kwa sababu Wakristo wengine wana tabia ya kukiri negative na wanavyoviomba. Watu wanaenda kumwombea mgonjwa hospitalini, alafu anarudi, vipi uko mgonjwa? Sema, yaani akimaliza leo sijui. Sasa mnaenda kufanya nini? Na niliomba kabisa baba, alafu anatoka pale, vipi uko mgonjwa? Sema, Mchungaji, leo yani leo ikiisha ndio mnauaga watu nyie. Kwa hivyo kiri uzima hata mahali penye hofu, kwa sababu imani lazima uikiri. Nilienda siku moja kumwombea mgonjwa Muhimbili, mgonjwa wangu, mshirika wetu, ile naingia tu wodini namna hii, sasa kwa mchungaji zikaja, kila mtu ajue mchungaji kafika. Hey, mama ile mchungaji umekufa, umekuja na kufa mimi mchungaji. Nikamwangalia nikageuka kidogo, watu wapi? Mchungaji vipi? Nikasema mimi sitaki kuwa shahidi na huo kufa kwako. Mimi sitaki kushuhudia unakufa hapa. Nataka niondoke kabla hujafa, ufe mimi nishaondoka. Akasema hapana mchungaji, ninamwamini Mungu nitaishi, nitatangaza fadhili zake. Nikamwambia pumbavu kweli, wewe andiko unalo, unalijua. Na andiko kumbe nalo umaskini wa Mungu. Lakini tuna entertain kukiri vitu ambavyo sivyo. Ninapomaliza kuhubiri asubuhi, mtu wa Mungu, nataka kuencourage ukiri wako utazame tena. Tazama tena namna unavyotamka juu ya biashara yako, juu ya ndoa yako. Kiri positive. Kijana mmoja tukaenda kuombea biashara yake Kariakoo, ametoka katika duka la ndani kwenye fremu, ameshuka mpaka anapanga nje ya duka. Nikaenda kidogo, machozi yalitoka kwa sababu I know the man. Lakini ghafla Roho Mtakatifu akanikumbusha, hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Nilipofika pale nimwombee, nimtie moyo, nimsalimie, hakuwa ameniita. Lakini ghafla moyoni mwangu nikasikia nianze kumtia moyo, kwa sababu maneno yake yalikuwa, mchungaji, sijui itakuwaje, unajua yani nimeisha, yani unajua mchungaji ndio nikaanza kumwambia my brother, Mungu wetu tunayemtumikia aliumba vyote tunavyoviona ndani ya miaka mingapi? Hivi Mungu alitumia miaka mingapi kuumba dunia yote hii? 37, 40, 50. Ndani ya siku 6 kila kitu kilikuwa kimeshakamilika. Dunia, tuongelee nchi ya Tanzania, tuongelee Arusha, tunaongelea dunia yote unayoiona wewe. Nikaanza kumwambia Mungu anao in a second, just second moja tu anaweza kubadilisha historia yako. Anaweza. Nikamwencourage wewe, anaweza Mungu. Anaweza. Akasema inawezekana, inawezekana. Hebu tuombe Mungu kwamba tukatae hii hali, kataa kufilisika, kataa, ita utajiri wako. Tukaanza kuomba kama tuna akili nzuri, watu wanatutazama Kariakoo nje. Nikasema inawezekana kwa yasiyowezekana kwa wanadamu. Nikaondoka, hata mimi nikasahau kama nilimwombea yule brother. Lakini katikati hapo Mungu akatokea katika imani yake, akaitwa benki, akapewa mkopo ambaye hajawahi kuomba. Kaambia nenda rudisha biashara yako mpendwa, maana tumekuona hatukuoni benki, sasa ni mwaka wa kutafuta sana wewe. Akapewa mtaji wa milioni 15, hajaandika andiko wala hajaomba maombi yoyote. Wewe tunakuamini, nenda kafanye biashara utarudisha. I thank God nahubiri hapa leo, maduka matatu, anaendelea, anaendelea mbele. Kwa hiyo kushuka, Biblia inasema kama ningeendelea, kujaribiwa kwa imani yetu kunaleta saburi. Usidhani kwamba ukiwa na Mungu ndio mambo yatakuwa tu chips mayai sausage na kuna wakati dry zinakuja, kuna nyakati ngumu zinakuja. Sio kwamba Mungu hayupo. Acha kukiri udhaifu. Acha kusema ndoa yangu mimi naona inakufa, itakufa kweli brother. Usiseme maneno hayo, hata kama kweli hali ni mbaya unaiona, wewe sema namwamini Mungu ndio alinipa hii, namwamini anao uwezo, ataitengeneza. Ataitengeneza. Usikiri mambo ambayo ni negative.